Wakati Yanga ikiendelea kuwepo kule nchini South Africa na Jumapili ya kesho wanatarajia kucheza na Kaizer Chiefs, ambapo Kaizer Chiefs inanolewa na kocha wa zamani wa Yanga ambaye anafahamika kama Nabi, na Yanga watakutana na Kaizer Chiefs kesho mida ya saa 10 jioni. Sasa kocha wa Yanga SC kawa mkali baada ya kuulizwa na wanahabari kuhusu tetesi za Kaizer Chiefs kumuhitaji Max Nzengeli. Gamondi amenukuliwa akisema, sitakubali kumkosoa mchezaji ambaye yuko katika kikosi cha Yanga kwa sasa. Ruhusa pekee nitayoitoa ni pale mchezaji atakapokosekana kwa sababu za majeraha na sio kumuuza. Kikosi tulichosajili ni kwa malengo ya msimu ujao kwa ajili ya mashindano ya kimataifa na ya ndani. Hivyo haiwezekani kupunguza mchezaji hata mmoja. Nafahamu zimekuja ofa nyingi kwa wachezaji wetu nyota, lakini hatukuruhusu na hatutaruhusu aondoke hata mchezaji mmoja ili kulinda hesabu za msimu ujao. Hizo ni hesabu za Miguel Gamondi, na I'm sure labda Yanga watakuwa vizuri katika msimu huu kuliko msimu uliopita. Tukumbuke kabisa kwamba tarehe 4 Yanga watakuwa na Yanga Day ambapo watatambulisha kikosi chao na kila kitu. Simba pia watakuwa na Simba Day ambayo itakuwa ni tarehe 3, lakini tarehe 8 itakuwa ni ngao ya jamii ambayo Simba watamegana na Yanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa. So endelea kuwa karibu na Kasomo TV.